Na mtazamaji wetu, ni siku nyingine tena, siku tulivu kabisa ya Disemba 23, siku ya Jumamosi, siku tulivu kabisa tukiwa tunasubiria tu tarehe 25 ifike, Krismasi ingie na mwaka mpya tarehe 1. Nipo na ndugu yangu wa damu kabisa Miraji. Miraji, mambo vipi mzee?
Poa, unakuaje sasa?
Uko fresh?
Mimi nipo fiti, sijui.
Harakati.
Namshukuru Mwenyezi Mungu zipo poa kabisa.
Jicho limeshapona kabisa.
Ah, kitambo sana namshukuru Mwenyezi Mungu. Na dua za wanafamilia. Basi Mwenyezi Mungu alinifanyia wepesi likapona kwa haraka sana.
Vipi na familia nyumbani wanasemaje?
Ah, familia ipo poa, ipo poa kabisa sana, ipo poa kabisa.
Miraji, tunaanza. Tumeona juzi sakata kubwa limetokea jioni. Klabu yako pendwa kabisa ya utotoni, klabu ya wazazi wako Simba Sports Club wameweza kutoa taarifa kwa umma, barua pale, wameweza kumsimamisha Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Kwanza taarifa hii wewe ulipokea ukiwa maeneo gani?
Mi taarifa nilipokea nikiwa kwenye harakati tu za kutafuta ugali. Nikaicheki ile taarifa. Kwanza kuna mtu alinitumia. Umeona, alinitumia WhatsApp ile barua, nikaicheki. Yule mtu alikuwepo nje ya nchi. Umeona blaza yangu hii familia blaza Ilali Emedi alinitumia, kunitumia ile barua nikaicheki, kucheki nikasema subiri, nikaingia kwenye peji ya Simba.
Familia hiyo.
Kuingia kwenye peji ya Simba kweli nikakutana nayo. Blaza alinitumia kuniuliza ni kweli au habari tu za mitandao watu wameedit. Baadaye nikamwambia blaza, hii ni kweli. Akaniambia da, shida nini? Nikamwambia bro, subiri kwanza, tutafanya harakati tutajua. Kweli tukatulia, katika kutulia baadaye nikajua shida ni nini. Mwamba kidogo kazingua. Na ni mchezaji ambaye namkubali sana. Na wewe Salum mwenyewe unajua kabisa Chama namkubali kiasi gani.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo yule ni binadamu, kwa hiyo kama kazingua tutazungumzia jinsi alivyozingua. Lakini ni maisha mpira, umeona hayo mambo yapo, lakini kikubwa Chama, yani yoyote ni sababu tu, sababu kubwa Chama hataki kuwa mbadala.
Hataki kuwa mbadala. Hataki kukaa benchi.
Hataki kuwa mbadala, hataki kukaa benchi, yani hataki ile kitendo ambacho anachoingia sabu apendi.
BENCHIKHA hataki.
Tena anachoingia sabu kile akipendi. Umeona ndo kitu ambacho kinachomtafuna Chama. Umeona anatakiwa ajitafute, amuoneshe BENCHIKHA kitu kikubwa, basi sawa atacheza Salu, lakini kitu anachokihitaji yeye anahitajika kwanza moyo wake ulizike. Kama mimi mfumo wa BENCHIKHA natakiwa niwe na niingie kwenye staili gani, sio anavyohitaji yeye kutaka kuondoka kutishia, ndo anajua labda ndo anaweza akaingia first 11 kwa kumtishia BENCHIKHA. Brother,
BENCHIKHA apimwi.
sio kupimwa kwanza. Yaani yule BENCHIKHA sasa hivi yenyewe kipindi hiki hiki anaweza anakataa ofa zaidi ya 8 mpaka 9 tena kwa majanti. Wewe unavyofikiri kwa wale walikopo nao Wydad hawawezi kumtaka BENCHIKHA?
Na wanaweza kumngoa kabisa.
Sasa kwa hiyo wanatakiwa Chama ajitathmini. Simba sasa hivi kuna kocha wa aina gani? Mwanangu pale kazingua.
Sasa Miraji, kwa taarifa ulizozipata na umesema kazingua. Watu kila mtu anasema lake, mara oh, huyu kamsukuma singi kocha, oh, huyu kamtukana kocha, huyu kafanya hivi alimnyima maji kocha. Shida ni nini wewe za ndani ulizozipata?
Shida sio hiyo. Shida kubwa Chama aliandika barua kuomba kutaka kuondoka Simba. Simba wakamkubalia, katika kumkubalia wakamwambia avunje mkataba wake. Chama kiangalia hela kuvunja mkataba ni nyingi sana. Umeona? Kaona hii ni nyingi, ni nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana.
Kama ngapi?
Umeona? Mimi nimetajiwa ila ni nyingi sana. Akaona hii kwangu mimi ni ngumu. Cha kufanya subiri nitafute ugomvi. Sijui unanielewa. Na hata ukiangalia Chama ukiona kabisa kweli alikuwa anatafuta ugomvi kwa kipindi cha kati. Angalia ile mechi tuliocheza na Wydad. Ulikuwepo uwanjani?
Yeah, taifa nilikuwa.
Ehe, wachezaji wa Simba walikuwa wanafanya homework, ulikuwepo?
Yeah.
Kitendo alichokifanya Chama pale ulikuwepo?
Hapana, sijashuhudia.
Ulikishuhudia? Sasa sawa, taifa kuna mambo mengi sana.
Alifanyaje?
Wachezaji wa Simba walivyoingia kipindi ambacho kabla hajaanza kufanya homework, umeona si kocha na kocha mazoezi anapanga program zake kama makoni na nini, alikuwa anapanga koni. Wachezaji, kila mchezaji ananyosha umeona kipeke yake kipindi kile. Kipindi sasa wengine hivi, wengine hivi, lakini wengi sana wanakuwa watumiagi mipira.
Mpira ile anapasha pasha kidogo.
Mipira mara nyingi wanatumiaga pale mara nyingi makipa. Akawa anawaita sasa waje kukimbia kwenye zile koni alizozipanga. Kipindi wanakuja Chama alimwomba yule mpangaji mipira yule. Alimwomba mpira mmoja.
Yule mpangaji akamnyima mwamba fulani mfupi hivi black fulani hivi kama ana kimwili mwili fulani.
Anavaga mawani.
Yule mwamba akamnyima mpira. Katika kumnyima mpira akamwambia aje, unaitwa kule. Chama kile kitendo akakimaindi.
Cha kwamba na yule jamaa anaitwa.
Ehe, akakimaindi. Sasa alikuwa yaani unamuona kabisa anabishana naye, lakini yule jamaa alikaa kimya. Ena kanaendelea tu na kazi yake ya kupanga ile mipira. Chama sasa kitendo jamaa alivyokuwa anapanga mipira, Chama akanichukulia mbona ananidharau zaidi.
Ananidharau.
Mbona nijibu kitu chochote nilizike. Akataka kumfuata Selemani Matola, akanamshika kabisa anamvuta hivi. Matola alimvuta zaidi ya mara tatu Chama, zaidi ya mara tatu. Kitafute kile kipande. Kitafute kile kipande, waambie Azam akutumia. Umeona? Kama mara tatu hivi anamvuta Matola. Sijui unanielewa.
Anataka
Sasa haijulikani anataka kumfuata kule, anataka kumfuata kumfanya nini. Lakini alitaka kumfuata kabisa Matola akanamvuta. Baadaye akasogea naye pembeni Matola akaongea naye, Chama akaendelea kwenda kufanya mazoezi. Sasa kipindi hiko tukio lote linalofanyika, sijui unanielewa. Yule bwana Kamal anamwangalia tu. Yule kocha viungo.
Kamal Kinane.
Anamwangalia tu. Sasa usizani kama lile jambo bwana Salu alijaenda kwa BENCHIKHA. Lile jambo lazima kwa BENCHIKHA litakuwa limefanya nini? Limekwenda.
Baba Ocho.
Ehe, lazima kwa BENCHIKHA litakuwa limekwenda. Sasa usizani kama limeenda kwa BENCHIKHA, umeona atalichukua kawaida, anaweza akaliweka moyoni afa akanamwangalia ni mchezaji wa aina gani, kwa sababu ni mapema sana toka BENCHIKHA apewe na timu kusema kuzijua tabia zote za wachezaji.
Za wachezaji moja moja.
Kwa hiyo vitu kama vile anavichukua afa na vinoti.
Ana vinoti.
Kwa hiyo sasa na tukio ambalo lilikuja kutokea la kugomea mazoezi kwa sababu kuambiwa ukitaka kuondoka vunja mkataba wako, akaona ni sababu kama ya kutafuta ugomvi. Kwa hiyo Chama ni mchezaji ambaye sasa hivi anatafuta sababu, na kila inapofika kipindi cha usajili Chama lazima awe na problem na Simba. Sio, unanielewa? Lakini issue kubwa sasa hivi problem ya Chama, hataki kuwa mbadala. Yeye anataka acheze. Umeona, lakini kashajiona kabisa kama kipindi cha BENCHIKHA ipo Simba. Umeona, na bado ipo Simba. Sijui unanielewa? Na kuna baadhi ya wachezaji kama kina Onana, umeona, wakina Saido. Ehe, mimi hao nilikuwa nacheza mimi, wao ndo wanakuwa kama mbadala. Sasa kabla usajili haujaenda kufanyika, mimi nishakuwa mbadala, na usajili ukifanyika mimi nitakuwa nani? Manake kocha lazima atamtaka mchezaji ambaye anajua anaingia kwenye mfumo moja kwa moja.
Tupu kabisa. Mfumo wake na mchezaji ambaye anamjua kabisa.
Sijui unanielewa? Sasa maana yake mchezaji anayekuja pale, maana yake lazima amtoe mtu agombanie namba. Maana yake akimleta namba 10, maana yake zishakuwa mbili wapo sabu. Maana yake Saido na Chama watatusubiri. Akileta winga kama Onana au Kibu mmoja hapo atatusubiri.
Na Kramu yuko nje.
Unaona? Na Kramu kasharudi?
Sasa sema nanilio.
Bado sijapata official kabisa kama Kramu karudi.
Lakini ndio anapona pona, tukiangalia Instagram mazoezi yake yale.
Sawa, sawa. Unaweza ukapona lakini usio kwenye ubora wako. Kikubwa ni kumuombea tu apone na arudi kwenye ubora wake. Si unanielewa? Aendelee kufanya majukumu yake aliyomleta Simba. Si unanielewa? Kwa hiyo hivyo vitu vyote Chama anavikagua, anaona dirisha hili Simba kama watasajili wachezaji watatu wakiingia moja kwa moja kwenye mfumo, yeye maisha yake yatakuwa magumu sana. Lakini mimi cha kumsi mfumo anataka kutumia kuondoka Simba sio mzuri. Tunahitaji atumie mfumo mzuri, umeona, ili mradi hata akiondoka hawe rahisi kurudi Simba, kwa sababu tushaona wachezaji wameondoka Simba na wamerudi Simba.
Hata yeye mwenyewe aliondoka Simba karudi Simba.
Sasa tunahitaji hata kama kutaka kurudi tena arudi kwa amani. Si umeona mara kwanza aliondoka kwa amani kabisa, akarudi kwa amani. Sasa kama anataka kwenda Azamu, anataka kwenda Kagera, anataka kwenda Mtibwa, anataka kwenda Yanga, sijui unanielewa, afate zile protocol. Akifuata protocol za usajili basi umeona sisi tunampenda Chama tutaendelea kuendelea kumpenda. Kwani Pacome tunamzungumzia si mchezaji mzuri? Kwani yupo wapi? Yupo YANGA. Sasa kwa nini tushindwe kumzungumzia Chama akiwa YANGA? Tutamzungumzia Chama akiwa YANGA pale atapokuwa bora tutamzungumzia, pale kama kadrop tutamzungumzia. Ni mchezo wa mpira. Ndio siku zote nakwambia Salu, stori za mpira haziishi. Sijui unanielewa, hata kama mpira sasa hivi duniani utafutwa, tutaendelea kufufua makaburi ya historia tu. Kama bwana Salu alifanya hivi mara moja, alifanya hivi, Chama alifanya hivi.
Kama King Kibadeni anavyoambiwa alipiga hat-trick katika mechi ya watani.
Kama King Kibadeni Mputa alivyopiga hat-trick, sijui unanielewa. Kwa hiyo vitu vile ni vipo bwana Salu. Kwa hiyo mimi cha kumsihi Mwamba Lusaka, Kitu anachotaka kukitumia au njia anayotaka kutumia sio mzuri, kwa sababu unaona mpaka kuna baadhi ya waandishi wa habari kapushi, lakini ukizisikia zile noti za waandishi wa habari wamekuwa 50-50 kwa sababu wanaogopa, kwa sababu issue ya Chama wanajua kabisa. Wanaijua. Hakuna mwandishi wa habari asiyejua issue ya Chama, hakuna. Ndio maana wengi sasa hivi waandishi wa habari ukiwakagua, ingawa wamepewa bahasha, umeona Wamepewa bahasha na bwana na Mwamba Lusaka wapushi, ionekane Chama hana matatizo na Simba, ila Simba ndio ana matatizo na Chama.
Bahasha hizo na nani wamepewa?
Lakini ukija kuangalia hao waandishi wa habari wanakaa mguu kati.
Lakini kwenye hilo hilo tumeona mara nyingi tatizo la Chama linapotokea mashabiki wote au wengi wa mashabiki wanakuwa upande wa Chama. Lakini kwenye hili naona mashabiki wote wanaonekana kumkataa Chama. Nini kimetokea? Siri ni nini hapa?
Unajua, subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua kwa nini mashabiki wamemkataa Chama? Chama kwanza alionyesha kitendo cha utovu wa nidhamu mbele yetu. Umeona Benjamin Mkapa mechi na Wydad alionyesha mbele yetu. Na mashabiki kitu kingine walichomchoka Chama, kwa nini kila ikifika kipindi cha usajili wewe una matatizo? Kama viongozi basi tuseme viongozi wana matatizo na wewe kila kipindi cha usajili. Kwani mkataba wako umeisha? Haudai, shida nini? Kwa nini kila kipindi cha usajili? Sijui unanielewa? Kwa hiyo mashabiki wamemchoka Chama kwa staili hiyo. Na wameona kabisa huyu sasa safari hii umeona hatoki. Kwa sababu gani? BENCHIKHA hamjui Chama. Kama alikuwa anamjua tu, alikuwa anamjua tu katika mashindano ya Afrika au kumfuatilia tu ndani, lakini kumjua kitabia alikuwa mjui Chama. Maana yake BENCHIKHA hawezi kumchukia mchezaji wote wa Simba. Hakuna kocha yoyote ambaye anaweza kumchukia eneo na kitendea kazi chake ambacho kinaona kabisa yeye ndio kinaweza kumweka salama. Sijui unanielewa? Sasa Chama ndo maana nikakwambia BENCHIKHA hana shida na Chama, ila Chama ndo ana shida na BENCHIKHA. Kwa sababu Chama anaona kama anaonewa na BENCHIKHA. Kwa nini Onana anacheza? Onana anacheza tunamuona. Kwani Onana mechi na Kagera kutaka pale kupigwa makofi na BENCHIKHA? Ingawa anampanga.
Ameingia tu
Akazingua. Kuna issue moja alifanya pale, alimkwepa kipa wakati alikwenda kujiunganisha kwa kipa ni penalti. Alimuita akamuelekeza, akamuomba samahani, lakini alikuwa anamfokea sana. Kibu mechi na Wydad akamfokea pale. Enonga kumfokea. Kamfokea. Maana yake ndio staili yake. Umeona, unajua kila mtu ana ufikishaji wake wa ujumbe. Sijui unanielewa, mwingine anaweza kukufikishia kwa ukali, mwingine akakufikishia kwa utaratibu tu. Sijui unanielewa, BENCHIKHA ndio ufikishaji wake wa ujumbe. Tumemuona mashindano ya shirikisho. Umeona akiwa ya USM Alger. Tumemuona ukali wake hapo. Umeona alivyokuja hapo Benjamin Mkapa. Tumemuona na YANGA ile finali. Ni kocha aina gani? Ni mkali sana. Sijui unanielewa, na alishai kumpigaga makofi hata mchezaji wake alivyokuwa USM Alger. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sasa Chama anatakiwa ajitathmini ili Chaka anataka kwenda kuingiza mashabiki. Hiki sio kipindi cha sahihi. Angekuwa Robertinho na Matola tungesema zaidi ya miaka miwili wanajuana, wanaweza kawa kweli wana ugomvi. BENCHIKHA, Kamali, Faridi, wajuzi wote wana shida gani na Chama?
MIRAJI, sasa
Umeona? Na kitu kikubwa sasa mashabiki wanasababisha wasio kwenye upande wa Chama. Yaani matatizo ya Chama yanakuja kipindi cha usajili tu. Afu yanajirudia. Ila safari hii tumekuja kugundua Chama hataki kuwa mbadala, na tumeona ile mechi na Wydad, angekuwa Kanuti na Saido hawana shida za kadi, Chama alikuwa hachezi ile mechi.
No?
Nakwambia haki ya Mungu, Chama alikuwa hachezi ile mechi.
Hali yake kumbe mbaya sana.
Alikuwa hachezi ile mechi. Kanuti, Saido tungewapata, Chama alikuwa hachezi kwenye ile mechi.
MIRAJI, kwa hiyo sasa hiki kinachoendelea na kinachotokea ndo ufalme wa Chama ndani ya Simba unazidi kufifia au unaelekea kupotea kabisa?
Unajua, subiri nikwambie kitu kimoja Salo. Kitu alichokifanya Simba Chama tutaendelea kukumbuka. Unaona? Tutaendelea kukumbuka. Yaani nazungumzia labda kama akiondoka. Umeona? Na hata anapokwenda, sijui unaelewa, anaweza vile vile akatengeneza ufalme wake. Ila kitu alichotuachia sisi Simba ni kama msingi, tutaendelea kuushikia na tutaendelea kuzihesabu namba zake, umeona, na kuzizungumzia namba zake. Chama alifanya nini, maana yake ndo napiga hesabu. Umeona?
MIRAJI, sasa unategemea kwa umri aliokuwa nao na huko anapoelekea anaweza akatengeneza ufalme kama aliotengeneza Simba na mambo mazito aliyofanya kama alivyofanya Simba?
Inawezekana. Mimi nakuuliza swali dogo tu. Unamjua Saido?
Tibazonkiza.
YANGA kacheza miaka mingapi?
Cheza misimu mitatu
Simba
ndo msimu wake wa pili huo. Ana msimu mmoja na nusu.
msimu mmoja na nusu.
Unaweza ukaniambia Simba na Yanga wapi ikafanya mambo makubwa?
Simba Sports Club.
Ah, basi sawa. Ushanielewa eh? Maana yake unaweza ukakaa sehemu muda mfupi ukafanya makubwa, na unaweza ukakaa sehemu muda mrefu na usifanye makubwa. Sijui unanielewa? Saido kakaa Yanga muda mrefu, umeona, ukiniambia zaidi ya kombe, umeona, eh? Lakini kwa mafanikio binafsi Saido mafanikio binafsi kayapata Simba.
Lakini inasemekana watani zenu sasa ndio wanaweza
Kwa mafanikio binafsi Saido kayapata Simba. Ndio mchezaji kwanza akacheza African Football League, Yanga hajacheza. Ndio mchezaji kacheza robo finali ya Champions League ya Afrika. Sijui unanielewa, Yanga hajacheza. Sijui unanielewa, mfungaji bora. Umeona, Yanga hajapata. Sijui unanielewa, hata hizo tuzo za mchezaji bora wa mwezi. Sijui unanielewa. Kwa vitu binafsi kavipata akiwa Simba. Umeona, lakini ukizungumzia kwenye mataji, sawa, Yanga wamempa mataji. Umeona, lakini ukizungumzia kwa mafanikio binafsi kaipata Simba na bado anaendelea kuitengeneza Simba.
Sasa watani zenu inasemekana sana wanamtaka. Kwa jinsi unavyoangalia watani zenu walivyokuwa mbele pale, kuna Aziz Ki, Pacome na inasemekana pia Chama anatakiwa. Nafasi ya Chama katika kikosi cha Yanga unaionaje?
Asi kwenye kikosi chao wanavyopanga, si washamtoa Mudathir? Haujaona wasemaji wao wanavyoongea? Si washasema pale mbele anacheza Aziz Ki, wakasema anacheza Pacome, chini yake anacheza Chama. Manake Aucho na Chama. Sisi hali Aucho sana anachezaga na Mudathir. Manake washamtoa Mudathir. Sasa mimi nibishe nini sasa kama wasemaji wenyewe wa Yanga washaongea, mimi nibishe mimi nani?
Sio wasemaji, kwa wewe jinsi unavyoona, wewe mtu wa mpira na jinsi unavyoona nafasi yake kwa wapi?
Chama ni mchezaji mzuri. Chama anacheza timu yoyote hapa Tanzania. Timu yoyote anacheza. Umeona hata hii Simba hii kama hataki kuwa mbadala, akipambana Chama anacheza. Sijui unanielewa? Chama anacheza. Hii Simba BENCHIKHA. Umeona?
Cheza vizuri, anautwanga tu.
Chama akisema sasa mimi nataka kupambana, hakuna mtu wa kumweka benchi pale Chama. Sijui unanielewa? Aseme sasa BENCHIKHA, wewe unahitaji mimi nicheze hivi, hakuna mtu wa kumweka benchi pale Simba, hamna. Sijui unanielewa? Ila kama ataondoka Simba, si ndio? Kokote anapokwenda Chama akihitaji kucheza mpira, Chama anacheza. Chama ni mchezaji mzuri sana. Mzuri sana. Sana sana sana. Hata yule unamuona yule Stephane Aziz Ki yule, anaweza pale akakaa benchi akacheza Chama.
No.
Chama ni mchezaji mzuri ujue wewe.
Wanasema style yake ya uchezaji ni ya kizamani, sio modern football.
Brother, unavyosema staili ya Chama ni ya kizamani, si ndio? Tuangalie msimu huu namba zake. Afu tuanze kudiscuss mimi na wewe. Sasa huo wa kisasa uko wapi? Mbona msimu huu unaosema wewe wa kisasa na huyo wa kizamani mbona anautonga vizuri? Chama tu ni nidhamu tu, kila anapofikaga dirisha la usajili na Simba, Chama ndo staili yake anavyokuwa hivi.
Mahaba amepungua na Simba.
Hivyo unanielewa? Hii sio leo. Kwani kipindi kile tunataka tuende pre-season, kipindi cha usajili Chama ilikuwaje hapa?
Lakini Miraji, kipindi ambacho yupo Emmanuel Okwi, mambo haya tulikuwa tusikie kwa Chama.
Brother, unajua subiri nikwambie kitu kimoja, kipindi kile Chama alikuwa bado
Hajajipata.
Yaani kashajipata ile alikupo bado kuwa mfalme Simba.
Ndio kujipata ndani ya Simba.
Ukitaja katika wachezaji ambao wakubwa Simba, unaweza kumtaja Chama namba 1, hiyo haifichiki. Sijui unanielewa, unaweza kumtaja Chama namba 1. Sasa kipindi kile ilikupo bado juu, kuna watu kama watatu wawili wamemzidi. Umeona? Yaani tukopo tunawaimba sana. Kwa sababu kipindi kile alikupo Kagere, hauwezi kumwambia mshabiki wa Simba kitu chochote kuhusu Kagere. Hauwezi kumwambia mshabiki wa Simba kitu chochote kuhusu Chama. Hauwezi kumwambia mshabiki wa Simba kitu chochote kuhusu Aishi Manula. Lakini sasa hao wote Chama aliwapunguza akawa yeye juu. Sijui unanielewa? Ehe. Sasa Chama baada alivyojipata kwa namba 1 ndo matatizo yakaanza. Kila kipindi cha usajili Chama lazima atengeneze mazingira yake. Sasa sijui aiza ongezewe mshahara, umeona, au yani sijajua kwa nini anafanyaga hivi. Na kila kipindi cha usajili kikifika katika timu ambayo anatakiwa kwenda ni Yanga. Sijui unanielewa, ni timu ambayo anatakiwa kwenda ni Yanga. Kwa hiyo sijaelewa issue kubwa ni nini. Ila kwa safari hii issue kubwa kwa mtikisiko huo sasa hivi wanaofanya Simba, hataki kuwa mbadala na mchezaji yote ambaye hataki kuwa mbadala. Sijui unanielewa. Basi pambana.
Si huyo hapo Mudathir haya alivyokuja Gamondi, namba yake ilikuwa sio mzuri. Angalia juzi alivyopewa nafasi.
Sure boy sasa hivi anasubiri tu yeye.
Angalia juzi alivyopewa nafasi Mudathir, imekuwaje?
Kaubonda.
Sasa Chama ndo natakiwa we vile.
Miraji, tukihamia kwa ndugu, licha ya Chama tukusimamishwa, walisimamishwa wachezaji wawili katika ile barua kama unakumbuka. Unakumbuka vizuri?
Nakumbuka, ila sasa kwa Nasoro Kapama unajua sio mfalme. Ndio maana wewe ushakuona katika vyombo vyote vya habari vinamzungumzia Kapama. Hata Mediali alipopigwa simu katika channel, katika hizi redio zote kashaulizwa swali kuhusu Kapama. Anakuuliza wewe.
Hajaulizwa.
Sasa maana yake lazima watu waulize mtu ambaye alikuwa mkubwa, na kwenye mchezo wa mpira namba zinaongea, ukubwa upo. Ya, Chama ni mkubwa, huwezi kumfananisha na Nasoro Kapama hata kidogo, sio kweli. Ndio maana vyombo vyote vya habari vinamzungumzia nani?
Chama.
Chama.
Kutokana
Mfano mdogo, Nasoro Kapama mechi ngapi unamuona hata hayupo sabu? Hayupo kabisa sabu. Subiri na kukuuliza swali. Mechi ngapi? Nyingi. Ushakumwona mtu kauliza?
Hajaulizwa.
Chama tu mechi akiwa sabu. Watu waulizi kwa nini Chama yupo sabu?
Mechi ya kwanza ile benchika yule.
Kwa nini wanauliza Chama? Hawaulizi.
Kwa hiyo safari ya Kapama unaionaje ndani ya Simba sasa?
Sinaelewa. Safari ya Kapama ndani ya Simba? Sio kwa ajili ya BENCHIKHA. Kapama toka alivyokuwa nani alikuwa chezi. Toka yupo Robertinho nafasi yake ilikuwa ni ndogo. Ila kwa BENCHIKHA mimi kwa BENCHIKHA siwezi kusema eti nafasi ya Nasoro Kapama ni finyu. Wakati
Ndani ya Simba tu. Sasa hivi unaionaje? Anaweza kaendelea kubaki ndani ya Simba au ndo kwa kutokana na taarifa hii iliyotoka ndo bye bye?
Sasa wale sio wamepelekwa katika kamati ya maadili. Sasa kamati ya maadili maana yake tusihukumu, tusubiri jibu. Maona jibu linaotoka basi ndo tutalipokea. Ikiwa bye bye tutamzungumzia Kapama kama bye bye. Ikiwa kabaki kabaki. Unajua kamati ya maadili kama mtoto vile unavyofanya kosa, kwa hiyo mzazi wako akakuita, una discuss kwa nini labda shule hujaenda, kwa nini madrasa hujaenda. Si unaelewa? Kwa hiyo ni wale wameitwa na wazazi.
Unaweza kusikia kofi tu muda wote
Kwa hiyo hata kama Chama akiomba bwana wewe kutokana 1 2 3, hii mambo ishakuwa usumbufu sana, tunatakiwa kila la kheri, aidha ije timu ambayo inakuhitaji au sisi tumemalizana na wewe tu basi tumekusamehe kwa sababu umetufanyia makubwa. Sisi tutalipokea na kokote atapokwenda. Mimi hapa
Upo na amana
bado namba moja mshabiki wa Chama mimi.
Una amana naye.
Sio kwa naye. Unajua umeniona mimi ni mshabiki wa Manchester United. Na Cristiano Ronaldo kachezea Manchester United. Lakini mimi ukiniuliza Cristiano Ronaldo na Messi, nani mchezaji wako bora namba moja? Mimi Messi namba moja, Ronaldo namba 2. Sijui unanielewa? Na mimi ni mshabiki wa Brazil ujue. Kwa nini nampenda mchezaji kutoka Argentina? Mimi maana yake ni mchezaji wangu namuona ni bora. Sio kusema Ronaldo sio bora. Yaani mimi Messi namba 1, Ronaldo ndo namba 2. Vitu anavyofanya Ronaldo vinatisha. Umeona, lakini anavyofanya Messi vinatisha zaidi. Sio unanielewa? Kwa hiyo nitapomzungumzia Messi, nitakuzungumzia mimi kwa nini kwangu kawa namba 1. Na wewe kama mshabiki wa Ronaldo utanizungumzia wewe Ronaldo kwa nini kwako namba 1. Sio unanielewa? Kwa hiyo ndo kama Chama atapoondoka Simba nitaenda, yani sio kusema nitaondoka naye kwa nini kuhama timu.
Utaendelea kumshabikia huko huko aliko.
Yani mapenzi ya timu hayamiki Salu, wala usijiongopee.
Sasa amehama
Salu, wala usijiongopee.
au wale ndio kushangiliaga chooni wale.
Bila hata kujishangilia chooni. Umeona, mtu anaweza akaenda sehemu kwa ajili ya ugali tu. Hatukatai.
Njaa.
Sio kusema njaa, ni kazi. Utasemaje njaa? Kwani alivyokopo kwako alikopo hali? Si alikuwa anakula? Ni kazi cha Salu. Lakini moyoni kama Simba itabaki kwa Simba. Anaweza akafanya majukumu yake yote. Umeona? Asitoe boko hata sehemu moja hata anapokutana na timu pendwa. Lakini ni kazi. Sio unanielewa? Mimi nimewashuhudia watu. Umeona? Ni Simba. Ingawa sikuwa nao karibu lakini nawajua vizuri. Umeona? Na hata picha ukitaka nikuoneshe na kuonesha. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa?
Ni wako wapi hao?
Si kama Privadinho ni Simba damu, damu. Damu. Mimi familia yake naijua vizuri kabisa kwa sababu sehemu alikuwa na, yani kwa sehemu alikuwa anapoishi wao Moshi.
Kina Mzee Shayo. Kwa Mzee Shayo.
Umeona? Kwa Mzee Shayo, si ndio? Yaani mimi nilikopo jirani namjua vizuri. Vizuri namjua. Lakini ipo kazini.
Basi tuachane na hilo.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo hata kama Chama sehemu atapokwenda Mimi nitabaki mshabiki wake namba moja kama anavyomkubali Messi. Mimi ni Brazil, mimi ni mshabiki wa Manchester United. Hivyo yani hivyo viashiria vyote Messi havigusi. Lakini mimi ni mshabiki wa Messi. Sio, unanielewa? Kwa nini nisiseme mshabiki wa Neymar au mshabiki wa Ronaldo kwa sababu kachezea Manchester? Sio, unanielewa? Kwa hiyo Chama ndo mchezaji wangu bora namba moja. Ni mchezaji wangu ambaye nimekuja kumshuhudia kwa macho yangu. Kuna wachezaji wengi nimewashuhudia wamefanya makubwa, lakini sio ya muendelezo. Chama kwangu mimi anakuwa kwa bora kwa sababu matukio yake ya muendelezo. Kuna wachezaji ambao wamefanya makubwa wanakuja miaka miwili alafu wanaondoka, mwaka mmoja alafu, lakini Chama toka tuwe kwenye ardhi matukio yake ya muendelezo. Yaani kila msimu anakupa kitu ambacho kikubwa.
Mazito. Hayabebeki.
Sijui unanielewa, kila msimu anakupa kitu kilichokuwa kikubwa. Ndio maana nakwambia ni mchezaji wangu wa muda wote. Sikatai kama kuna vipaji vilivyopita. Mimi nimemshuhudia Asmani Chuji akiwa kwenye ubora. Sijui unanielewa? Nimemshuhudia Kamusoko akiwa kwenye ubora, lakini hakuwa na mwendelezo. Nimemshuhudia Nurdin Bakari akiwa kwenye ubora, lakini hakuwa kwenye mwendelezo. Sijui unanielewa, katika mchezaji mwingine wa kigeni alikuwa kwenye mwendelezo, Haruna Niyonzima. Umeona, lakini kipindi kile Haruna Niyonzima kitu ambacho kilikuwa kinachomhukumu alikuwa hana namba mzuri kwenye mashindano ya kimataifa. Maana yake nazungumzia Afcon, eti Afcon, klabu bingwa ya Afrika, CAF. Kipindi kile unajua Simba na Yanga walikuwa wadogo sana kule. Wakija raundi ya kwanza nje. Kwa hiyo namba zake nyingi zilikuwa za ndani, lakini Chama namba zake kote kote. Ndio maana nakwambia Chama ndio mchezaji bora kwangu mimi. Kwa sababu wakina Chuji hao.
Simba na Nkana Red Devil na
Sio kama klabu bingwa walikuwa wacheza, wanacheza lakini mapema nje. Wakina Kamusoko nje. Umeona wamefanya makubwa sana kwenye nchi hii, wakina Emmanuel Okwi. Sijui unanielewa? Unapomzungumzia Chama, namba zake zinambeba sana kote. Ligi ya ndani na mashindano vile vile ya kimataifa. Ndio maana nakwambia ni mchezaji kwangu mimi ndio namba moja. Nimeshuhudia kina Chuji, sio wakina Mistambo, kina Nurdin Bakari, wakina Niyonzima, lakini namba zao nyingi sana walizitengeneza ndani. Sijui unanielewa? Chama ni mchezaji wangu mimi bora kwa sababu ndani na nje. Au wengine ndio utanipa namba zao ni kubwa sana ndani. Wakina Chuji, wakina Niyonzima wamefanya vitu vikubwa ndani, lakini nje hamna kitu. Chama ukaenda kugusa nje katika wafungaji wa Afrika, Chama yupo. Wafungaji ambao wenye magoli mengi Afrika katika kwenye klabu bingwa, Chama yupo. Kina hao akiwa Mputu. Ukishuka kwa chini pale Chama unamkuta. Umeona, lakini wengine wote hakuna. Ndio maana nakwambia Chama ni mchezaji ambaye nimemshuhudia kwenye macho yangu mawili akiwa kwenye ubora sana kila msimu. Ndio maana kokote atapokwenda na imani kokote atafanya kitu kikubwa. Lakini kwa hili atupigishi shoti.
Na roho haiwaumi.
Sasa Romo unakumaja wakati unajua kabisa mpira mchezo wa nidhamu. Mpira ni mchezo wa nidhamu. Kwa hiyo maana yake unapomhitaji Chama afanye maovu, maana yake utaruhusu kabisa BENCHIKHA aondoke. Maana yake unatakiwa umlete kocha ambaye ataweza kumvumilia Chama kwenye maovu yake. Sasa mzee wangu wewe unajenga?
Kwa sasa hivi bwana Miraji, Huwezi ukajenga.
kwanza unajenga hapo? Unabomoa maana yake. Yeah.
Miraji, kwa sasa hivi kiwekwa kapu moja imewekwa Chama, jingine BENCHIKHA, mashabiki wa Simba mnaenda wapi?
Yani unajua Salu unapenda kuuliza swali ambalo yani rahisi zaidi ya rahisi. Hivyo mimi nikuuliza swali dogo tu. Kwa mfano timu angeachiwa Matola na Kadena, si ndio? Tungekuwa nafasi ya ngapi Champions League?
Inategemea, mngeweza pia hata kuongoza kundi.
Kundi?
Hey, inategemea.
Kundi. Kichwa cha habari ilikupa mechi na ASEC Mimosas. Kwani ASEC Mimosas kocha alikuwa nani na nani?
Matola na Kadena.
Ilikuwaje?
Moja moja.
Hivyo unavyofikiri ile mechi angekuwa BENCHIKHA wale hata mwamba angegongesha wale. BENCHIKHA ile mechi angekuwa Simba nayo siku tatu siku nne. Wale walikuwa nakufa hata goli mbili wale.
ASEC.
Kama aliweza kupata suluhu ugenini na Jwaneng, timu akiwa nacho ndani ya siku mbili siku tatu, angeshindwa kumfunga hapo ASEC Mimosas. Brother, hebu acha iko kitu kumfananisha BENCHIKHA na Chama, unatukosea heshima.
Kwa sababu mashabiki wa Simba wote kwa mnaenda kwa BENCHIKHA.
Hakuna mtu asiyompenda kocha bora. Kocha namba moja kwenye ngazi ya vilabu Afrika, BENCHIKHA. Namba kwenye ngazi ya vilabu Benchikha.
moja
Kocha namba 3, kocha namba 3 Afrika mzima.
Ambaye yupo Simba Sports Club Afrika nzima, Yupo Simba Sports Club.
Alafu unaenda kumtaja mchezaji mzee wangu. Da, Salum umetukosea sana.
Mashabiki wa Simba sasa hivi mnang'aa, mna furaha.
Da. Hakuna mtu asiyopenda kitu kibora Salu. Hata wewe Salu kwenye familia yako unapenda kuona nao kabisa wanafuata misingi iliyokuwa bora. Mona Benchikha unamwona kabisa kaja kuifanya Simba kuwa bora. Sasa kama mtoto mmoja analeta utovu wa nidhamu, wewe kama mzazi kama umeshindwa kashindwa kufuata misingi yako, lazima akae mbali na wewe ili asije kuharibu hawa waliokuwa karibu kwako wewe. Manake aiza kumwambia bana, sawa, mimi tumeshindwana, basi naomba tuagane, kama vile Ibrahimu alivyoambia akae mbali na baba yake.
Tuagane.
Kila somo kashampa, lakini baba yake haelewi.
Haelewi.
Mwenyezi Mungu akamwambia hebu kaa mbali kidogo na mzee.
Mzee anang'ang'ania masanamu.
Sijui unanielewa. Sasa ndio vile vile mtoto anapokuwa hana misingi bora kwa mzee. Umeona mzee ushatumia kila aina njia akae kwenye misingi bora, hataki. Basi ndio namwambia sasa cha kufanya, naomba basi kaa mbali na mimi.
Na mtazamaji wetu, huyo ni Miraji Mara Moja. Tumezungumza vingi sana, lakini yote ni kutokana na ile barua iliyotoka juzi kuhusu kusimamishwa kwa Clatous Chota Chama kupelekwa katika kamati ile ya maadili ya Simba Sports Club. Amezungumza vingi, lakini pia amezungumza kuhusu Benchikha. Amesema kuwa Chama kama anataka kuondoka sasa hivi mashabiki wa Simba wao wapo upande wa Benchikha, hawawezi kukubali kuvurugwa kwa mtu mmoja. Miraji, tumalize. Toa salamu zako kwa familia, unamwambia nini?
Familia, cha kuambia leo tuna mchezo na KMC. Twende tukaisapoti timu yetu. Mchezo tena leo weekend, mchezo saa 10. Kwa hiyo kuna wengine ndio kwenye utafutaji wao wanakopa hawana weekend, lakini tujitahidi tukaujaze uwanja wa Chamazi. Twende tukawape morali wanajeshi wetu. Twende tukawape nguvu wanajeshi wetu, tukampe nguvu kocha wetu, tukumuonesha tupo pamoja naye.
Kama hata kama una ruhusa, omba ruhusa, unaumwa.
Kuomba ruksa unaumwa kujisingizia ugonjwa sio kitu kizuri. Sababu Mwenyezi Mungu anaweza akakupa, si umemuomba? Mwenyezi Mungu anaweza akakupa. Mtu unatakiwa umwambie naenda kuicheki timu bora ya Afrika, Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Unamuonyesha jezi.
Bwana, kwa hiyo bosi wangu naomba kidogo, ndo burudani zetu hizi, ndo weekend zetu hizi.
Bosi Yefu atakuruhusu kweli?
Unajua tunashukuru Mungu mabosi wa sasa hivi ni waelewa, wanaojua mpira. Sijui unanielewa, ndio maana tunaishi nao, wengine watu wa Yanga, wengine Simba, tunavyofungwa au tunavyowafunga tunataniana. Kwa hiyo kama bosi mtu wa mpira na kuruhusu tu. Na ukiangalia Chamazi kwa leo weekend usafiri hausumbui. Unaweza kupitia njia ya Buza kwa Mpalange kama unatokea mjini, unaweza kupitia hiyo ya Mbagala kama unatokea mjini, sijui unanielewa. Kwa wakazi sisi pale wa Chamazi basi yani hata karanga moja, yani hata kipunje kimoja cha karanga akiishi, tushafika uwanjani.
Burudani ipo nyumbani. Natoka leo.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda kuanzia goli 2 kwenda juu.
Inshallah. Miraji, mimi sitaki kukuuliza kuhusu mechi ya leo wala nitazungumza kesho habari za mechi ya leo. Like kikubwa zaidi tumezungumza kuhusu Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Mimi nikushukuru sana.
Karibu sana Salu, karibu sana, karibu sana, karibu sana Salu.
Pamoja sana.
Muda wote ukinihitaji nipigie simu, tunafanya jambo mzee wangu.
Pamoja sana.
Pamoja Salu.